Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hivi karibuni tuliweza kuona interview ambayo aliweza kufanyiwa mkurugenzi wa EFM Majizo, ambaye aliweza kuzungumza mambo mengi na mazito, hawa wakiwa ni moja wa waasisi wa game ya Bongo Flava, lakini pia vile vile wataalamu wazima wa mambo mazima ambayo yanaendelea katika game ya muziki. Sasa Majizo alikuwa akijaribu kuweza kuzungumzia lile jambo ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali, hususan vijana ambao wameingia katika game na kuanza kuleta mambo mengi na mazito ambayo kiukweli yamekuwa na changamoto nyingi sana. Sasa hapa utajua ukweli kitu ambacho ameweza kukifanya Majizo mwenyewe kwa maana alichokizungumza, lakini pia vile vile issue nzima aliweza kuifanya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Kiukweli naweza nikasema Simba ameweza kuja kutoa utata wa jambo hilo, lakini pia vile vile amekuja kuleta ukweli wa jambo lenyewe, kwa sababu asingeweza kutatua utata na kuweza kukaa kimya. Lazima aweze kuleta suluhisho kwamba je, kile kinachozungumzwa ni nini, kwa sababu baada ya kauli ya Majizo wengi walidai kwamba Majizo alikuwa amemlenga mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba ile wamekuwa wakizungumzia masuala mazima ya viewers ambao wamekuwa wakipatikana katika mitandao mbalimbali pale ambapo wanaachia kazi. Sasa Simba amekuja kuleta na kutatua jambo zima ambalo liliweza kuzungumziwa, lakini moja kwa moja naweza nikasema kiukweli ameweza kuleta msaada mkubwa, kwa sababu Simba haongei vitu pasipokuwa na evidence. Kwa hivyo wote watatambua kwamba ni nini Diamond Platnumz alikuwa akimaanisha, lakini pia vile vile alikuwa anazungumzia issue gani. Ukweli wa mambo lazima ujulikane, na mwisho wa siku naweza nikasema vitu kama hivyo vina wataalamu wenyewe. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, Diamond Platnumz aliweza kuposti na kusema somo na si kila wimbo unaofikishwa viewers sorry, na hii ilikuwa ni, naweza nikasema hii ilikuwa ni post ya mbele kidogo, kwa hivyo na nianze mwanzo kabisa. Anakwambia somo, streams za mauzo kwa njia ya kusikilizwa kwa maana ya viewers, mauzo kwa njia ya kutazamwa, na pia vile vile kuna downloads ambazo mauzo kwa njia ya kupakua. Lakini anakwambia Tanzania platform ambayo inapendwa kutumiwa na wanamuziki wetu wa muziki ni YouTube, na mauzo yote na mauzo yao yanaitwa viewers. Hivyo mkisikia viewers tafsiri yake ni mauzo ya yale yanayohusiana na YouTube. Lakini hapa akasema pia somo jingine, na si kila wimbo unaoweza kufikisha hii pia ilikuwa nakwambia wimbo wa umeweza kufikisha jumla ya viewers ilipokuwa imefikisha jumla ya viewers milioni 39,358,770, ulitengeneza zaidi ya euro 30,032,266 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 98,869,867 na senti 7. Hivyo unaposikia neno viewers ni na nakwambia unaposikia neno viewers moja kwa moja utambue unajivunia tu watu kutazama wimbo au content. Ni distribution sales za mauzo kwa ajili ya watu kutazama. Lakini akaongeza, hakuishia hapa, akasema na sio kila wimbo ukifikisha viewers hizo unaweza ingiza kiasi hicho cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi viewers zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea viewers zake zinapata kipato kikubwa kwa sababu wanaweka matangazo, wanaweka bajeti kubwa. Hivyo tunajitahidi kuhakikisha kazi zetu zinatazamwa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo hapo Simba alikuwa amejaribu kuweza kucrash lile ambalo alikuwa amelizungumza Majizo, kwamba alisema kwamba wale wasanii ambao wamekuwa wakijivunia viewers ni jambo dogo sana na ni jambo ambalo kiukweli kama wasanii wanakosea. Sasa hapa ndipo ambapo utata ulipokuja.
Kwa sababu tunatambua kuna mtu ambaye mimi nimekuwa nikimkubali sana. Huyu bwana amekuwa yeye hawezi kupepesa macho hata siku moja, na yeye huwa anachana watu makavu kwa sababu ni moja wa wafanyabiashara wakubwa zaidi, na yeye naweza nikasema anapoamua kufanya kitu basi haangalii mbele au haangalii nyuma kwamba huyu ninaye kwenda kumjibu ni nani. Amesema hivi, ukiona mtu anakasirika kuhusu viewers na kusema haina maana, ujue viewers yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the viewers. Huyu alikuwa ni Salam, na hapa moja kwa moja ilionekana huu ujumbe alikuwa akimfikishia Majizo, ambaye hivi karibuni tuliweza kumsikia akiongea mambo mengi na mazito, na tunatambua Salam ni mtu ambaye hapendi kudanganya hata siku moja. Atakwambia kile ambacho anahisi unastahili kuambiwa kwa wakati muafaka, na hivyo basi jambo hilo linaendelea. Sasa utata umekuja, ina maana kwamba kuna bifu ambalo linaendelea baina ya watu hawa, kwa sababu si bulebule, kwa sababu mambo kama haya bwana yana wenyewe, na mitambo ikishaanza kama hivi basi ujue Simba anakuwa ameamua kuweza kumwaga, kwa sababu tayari mashabiki walikuwa wamekwisha anza kuzungumza na kusema Simba. Huku mtandaoni kuna watu kama wanakuzungumzia na maneno ambayo wanazungumza moja kwa moja yanakuhusu. Sasa Simba akaona isiwe kesi sana, kwa nini kama ninao uthibitisho na nina uhakika na kile ambacho huwa najivunia siku zote nisiweze kuwaletea watu wakaweza kutazama. Hebu just imagine kwamba ilipokuwa imefikisha jumla ya watazamaji milioni 39, ilikuwa na jumla ya milioni 89. Sasa kwa sasa ile ngoma ina jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 60. Unaweza kuona kabisa kwamba Simba kuna kiasi kikubwa zaidi cha mkwanja ambacho anatengeneza kutokana na kazi yake ya muziki, na hiyo ni YouTube tu. Kuna platform mbalimbali ambazo pia amekuwa akifanya distribution ya kazi zake. Kiukweli naweza nikasema hata lile dili ambalo Simba lilizungumza hivi karibuni kwamba wameweza kusign dili kubwa zaidi na kampuni ya muziki ambayo itadili na kuweza kusambaza kazi zao mbalimbali. Hivyo basi na kusema kwamba wamesign dili hilo la kiasi cha jumla ya bilioni 11. Naweza nikasema kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu kama kwa muda mfupi zaidi na ile ngoma leo hii tunavyozungumza ina jumla ya miezi 4, na kiukweli naweza nikasema inaingiza mikwanja mingi na mikwanja ya kutosha. Kwa hivyo Simba anatakiwa kweli kuwekewa ulinzi, kwa sababu mambo ambayo anayafanya kila kijana yanazidi kumuinspire siku hadi siku. Kwa upande mwingine, tuachane na maneno na mbwembwe au porojo ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, vijana wengi wakijaribu kuingia katika mikumbo ambayo haiwahusu. Wakati mwingine inaweza ikawaletea shida na kuto kuwasaidia, kwa sababu kama kuna vitu vinakuwa vinajulikana na unakitambua kabisa, lakini unakuwa unaleta kuto kujua moja kwa moja, naweza nikasema hiyo inaweza ikawa ni shida kubwa zaidi ambayo unapaswa kuweza kutatuliwa. Na Simba tayari amekwisha waonesha vijana evidence kwamba hebu tazameni kwamba kiasi gani ambacho ninatengeneza kutokana na kazi zangu mbalimbali za muziki. Na leo hii tunatambua kwa mfano ile ngoma ya Wani, bonge moja la track ambayo imesikilizwa sana na inaendelea kusikilizwa kila kukicha. Hebu just imagine kama angekuwa alitaka kuweza kutuoneshea ile lifetime ya ngoma ile na kiasi ambacho tayari imekwisha ain tokea imeachiwa, naweza nikasema watu wangeona aibu na fedheha kubwa zaidi machoni, kwa sababu tayari walikuwa wameanza kumbeza na kuanza kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki. Simba ataendelea kufanya kazi zake, na hivi tunaona kabisa kwamba yupo katika maandalizi yake ya album. Wengi wataendelea kusubiri na kuendelea kuzungumza maneno ambayo hayatowasaidia chochote. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.